No maisha, lakini wewe huwezi kunisaidia chochote. Eh? Wewe umetoka huko umesimama mbele kama vile mtu mgawabia kwenye shughuli, unakuja kuniambia mimi utanisaidia, unisaidie nini wewe? Huwezi kunisaidia kitu chochote, kenge mweusi wewe.
Sikiliza bro, haya maisha tu. Sawa, leo tuko hapa, kesho uko hapa. Ipo siku utajichanganya na mimi kumbuka, ipo siku nitakusaidia. Wewe si unajua umefika hapo? Baridi. Maisha tu, haya maisha tu. Tunakutana mtaani huko. Utajichanganya, mimi nitakusaidia siku moja wewe utaona.
Yaani unisumbui. Umeona katika familia yetu sisi tupo watoto 22 wanaweza kunisaidia muda wote. Wewe nani? Wewe unisumbue unajua unisaidie mimi? Eti unataka unisaidie, utanisaidia nini wewe? Wewe huwezi kunisaidia chochote. Yaani huwezi kabisa, huwezi kunisaidia chochote. Na katika bandu malango ntopo wenga. Yaani wenga malango ntopo. Pumbavu wewe. Wewe unajifanya na unanisaidia nini? Sema ngoja nikufuate huko huko. Nakufuata huko huko mbwa.
Kuna deki. Umejipiga msumari eh? Umejipiga msumari na bado mbwa wewe. Na kusaidie nani? Mimi nikusaidie? Jisaidie wewe mwenyewe hapo. Achana na mimi.
Hii dunia tu. Njoo nisaidie mwanangu.
Deki zako unaongea maneno mengi sana. Mara wewe sikusaidii. Tena ungejipiga yote mitatu kwa mara moja hivi. Tatizo lake unaongea sana, yaani umeongea maneno mengi hadi mengine ukasahau kama kuna utu mwingine inabidi utajike mbele bro. Au si nikuache tu jipige misumari mitano.
Usiniache bwana, usiniache. Bibi yangu aliniambia ishi na watu vae viatu, nilikuwa na sielewi maana yake nini. Alafu nilijiona mimi ndo najua kila kitu yani.
Mara lele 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 maneno mengi, angalia sasa kinachotokea mwanangu.
Sirudi tena.
Au nikuache niondoke?
Usiniache, usiniache brother, usiniache bwana. Ni kweli nimeamini kweli duniani hapa duniani kila mtu ndugu yako. Yaani aliyekuwa mbele yako ndo ndugu yako muda wote ule. Sio ndugu yako wote 22 si kumbe namba tu zile.
Ungejipiga yote mitano hii. Msumari wote unaingia huko mwanangu. Pole bana, pole, mimi nakupa pole hivyo, pole bana. Mwanangu dunia hii.
Da, ama kweli nimeamini mtu anayekuwa karibu yako kwenye maisha ndo ndugu yako kwa wakati huo. Nilichukulia yule misemo anayosema aliye juu aheshimiwe. Nilijisahau kama nilikuwa nimekaa juu ya ngazi. Kweli bibi yangu aliniambia usia mwingi sana kwamba ishi na watu uvae viatu, na siku zote yule aliyekuwa mbele yako muheshimu kwa wakati ule. Usiyemjua ndo unatakiwa muheshimu, na ambaye unayemjua hata kuheshimu baada ya kuonana, lakini kama yuko mbali hawezi kukuheshimu katu. E Mwenyezi Mungu, nisamehe kwa yale maneno niliyomwambia huyu kijana kwamba yeye ni malango ntopo, la kumbe yeye malango anayo. Mwenyezi Mungu, hebu jaribu kumpa moyo wa subira huyu mtu aliyenitoa mwiba na msumari huku chini.